Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, sare ambayo Simba Sports Club wameipata dhidi ya Mtibwa Sugar imekuja na lawama nyingi sana zikielekezwa kwa pande mbalimbali ambazo zinahusika kwa namna moja ama nyingine katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Moja kati ya lawama ambazo zimekuwa zikitrend sana ni kuhusiana na Bernard Morrison kutokuwa katika kiwango kizuri, hasa mara baada ya mechi za ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kuanza. Lakini pia lawama nyingi pia ametupiwa kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck kwa kile ambacho kilitokea katika mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa Sugar. Ukitizama kiuhalisia, lawama zote hizi zinaweza zikawa na mashiko, lakini pia kwa upande mwingine zikawa hazina mashiko. Ukitizama katika mchezo wa jana, wachambuzi mbalimbali wamezungumzia jinsi ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck alijaribu kubadilisha ile style ya kucheza ya klabu ya soka ya Simba kutoka kwenye eneo la kumiliki eneo la kati ama kuweka viungo ambao wana uwezo wa kuwa hostage katika eneo la kati na kuhamisha mchezo uweze kuchezwa pembeni kwenye winga, ambapo kulikuwepo na Bernard Morrison, lakini pia kulikuwa na Luis Jose Miquissone katika upande mwingine. Kwa hiyo matumaini ya Sven ama aina ambayo alikuwa anaitaka kucheza Sven Vandenbroeck katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ni kupitia pembeni kwa mawinga hawa wawili waweze kutengeneza nafasi katika kuipatia Simba Sports Club magoli, kitu ambacho kilionekana kushindikana katika mchezo wa jana kutokana na mabeki wa pembeni wa Mtibwa Sugar kuweza kuwadhibiti vilivyo nyota hawa wawili ambao wana kasi na pace ya hali ya juu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na hapo ndipo lawama zikaanza kuja kwa Bernard Morrison ambaye ameonekana mchezo wake wa pili sasa hajacheza vizuri katika michezo ambayo ameitumikia Simba Sports Club. Kama unakumbuka, tangu kusajiliwa kwa Bernard Morrison alicheza michezo ya kwanza vizuri, na uzungumzia ule mchezo dhidi ya Vital'O ya pale nchini Burundi, ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza katika ile siku ya Simba Day, na ni mchezo ambao alicheza vizuri, kwani dakika 45 tu ambazo alicheza kipindi cha kwanza aliweza kufunga bao moja, lakini pia aliweza kuassist bao la pili ambalo lilifungwa na John Raphael Bocco. Lakini pia ukiachana na mchezo ule, mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo wa ngao ya hisani ambao ulifanyika kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha, na Bernard Morrison ilimchukua dakika 12 tu kuweza kuangushwa kwenye penalty box na Simba ikaweza kujipatia penalty ambayo iliwekwa kimiani na John Raphael Bocco. Lakini kipindi cha pili Bernard Morrison akipokea pasi kutoka kwa Clatous Chama aliweza kuiandikia Simba bao la pili katika mchezo ule na kuifanya Simba iweze kunyakua ile ngao ya hisani katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha. Kwa hiyo alionekana kuwa on fire kwenye mechi mbili za awali ambazo alizocheza, na mashabiki walitegemea mwendelezo mzuri sana kutokea kwa BM3 katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hali haikuwa nzuri katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Ihefu inayoshiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza, ikiwa inatumia uwanja wa Sokoine pale mkoani Mbeya, na Simba ikishinda mabao 2-1, lakini BM hakuwa na mchezo mzuri sana na aliweza kutolewa katika kipindi cha pili. So far mchezo uliofuata dhidi ya Mtibwa Sugar na situation ikawa hiyo hiyo, hakuwa na mchezo mzuri sana kutokana na mabeki wa Mtibwa kujipanga vilivyo kwa ajili ya kumdhibiti BM, lakini pia kwa ajili ya kumdhibiti Luis Jose Miquissone, na wakuonekana kuwa na madhara makubwa, ama Morrison mwenyewe hakuonekana kuwa katika kiwango kizuri ambacho alikuwa nacho katika michezo ya awali, na hivyo kupelekea mashabiki kuanza kulonga sasa. Kama tunavyojua mashabiki kawaida yao na haki yao ni kuzomea ama kushangilia. Kwa hiyo wengi wameonekana kuanza kulonga kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea juu ya Bernard Morrison. Ukitizama upande wa mashabiki wa Yanga, wao wanaendelea kufurahia Morrison kutofanya vizuri katika michezo yake miwili ya ligi kuu, na wengi wameanza kuandika kwamba hakuna mchezaji ambaye anatoka Yanga kwenda Simba kwa mbwembwe na madoido na akaenda kufanya vizuri, wakitolea mifano ya baadhi ya nyota ambao wamepita katika misimu iliyopita huko kuhusiana na kutoka kwao katika klabu ya Yanga na kwenda katika klabu ya soka ya Simba, wamekuwa hawana performance nzuri na Wanashindwa kudeliver kile ambacho walikuwa wanakideliver katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo wengi wamekuwa na comment hizo, lakini pia mshabiki mmoja wa Yanga Jimmy Kindoki katika ukurasa wake wa Instagram alipost picha hii hapa Morison akisaini mkataba wa Simba na kuandika huyu ni Yikpe Mfupi asiyekuwa na rasta tu, na caption yake hiyo aliweza kuiandika katika ukurasa wa Instagram baada ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kuwa umemalizika. Kwa hiyo wengi wa mashabiki wa Yanga wanaonekana kufurahishwa na Morison kutofanya vizuri, lakini mpira ni kitu ambacho kinahitaji muda, na utashangaa baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanalaumu Simba kuweza kupata sare, na unaweza kuona pengine hawaheshimu mpira wa miguu katika zile principles zake tatu ambazo ni kutoka sare, kufungwa pamoja na kushinda mchezo. Ukitizama msimu uliopita Simba walivuna alama 6 mbele ya Mtibwa Sugar wakishinda mabao 2-1 kwenye uwanja wa Uhuru, lakini wakishinda mabao 3-0 katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo msimu huu pengine na Mtibwa wamejipanga vizuri wakachukua alama 1 mbele ya Simba katika uwanja wao wa nyumbani, na wengi wameona kama sio tatizo. Wanaojua mpira wameona ni kitu ambacho sio tatizo, bali Simba inatakiwa ijipange vizuri zaidi katika michezo inayokuja, na watu ambao wanafuatilia mpira kwa uzuri nafikiri watakuwa wanafurahia pengine endapo Simba inapata draw hivi sasa kwamba wajipange vizuri katika michezo inayokuja, hasa michezo ya Champions League. Kama utakumbuka msimu ambao Simba ilifanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa, michezo yake ya awali ya ligi kuu soka Tanzania bara ilifanya vibaya. Kama unakumbuka michezo ya kwanza ya Patrick Aussems alifungwa na mbao pale CCM Kirumba, akapigwa na machupa, penalty ile ambayo Aishi Manula alitoka akamchezea rafu mchezaji wa mbao na Simba ikaweza kupoteza mchezo ule kwa bao 1-0. Lakini pia sare zilikuwa zinaiandama Simba katika michezo yake ya kwanza ya Patrick Aussems, lakini baadaye alikuja akapata combination ambayo ni nzuri, timu ikaclick, ikaendelea kufanya vizuri na kufika hatua ya robo finali. Lakini pia huyu Sven Vandenbroeck ambaye amechukua taji msimu uliopita ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akichukua kombe la FA, pia kuwafunga Yanga mabao 4-1. Ni kocha ambaye mchezo wake wa kwanza na Yanga alitoka sare ya mabao 2-2. Mchezo wa pili uliofuata na Yanga alifungwa bao 1-0. Lakini pia ni kocha ambaye alifungwa na JKT Tanzania katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, alikubali kipigo dhidi ya JKT Tanzania. Ni kocha ambaye alikubali kipigo mbele ya Mtibwa Sugar katika fainali ya kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Lakini pia ni kocha ambaye alipitia baadhi ya changamoto ikiwemo kutafuta combination, kwa sababu so far alipata kikosi ambacho kilikuwa kimesajiliwa na yeye alikuwa ni miongoni yani alikuwa ni kocha ambaye ameletwa katikati ya msimu, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwake. Akatengeneza combination na timu tukaanza kuiona ikicheza kwa ari, lakini pia ikicheza kwa efficiency ya hali ya juu, hasa eneo la kati ambapo alipata combination ya Gerson Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude. Tukashuhudia Azam FC wakipigiwa mpira mwingi sana kwenye mchezo wa robo finali, Simba ikishinda mabao 2-0, lakini pia tukashuhudia Yanga akifa mabao 4-1, ni kwa combination ile ambayo ameweza kuitengeneza, na ilikuwa anatumia striker mmoja ambaye ni John Raphael Bocco katika michezo yote hiyo ambayo Simba ilianza kufanya vizuri msimu uliopita. Ukitizama mchezo wa hiyo hatua ya robo finali ambayo Azam alikufa mabao 2, John Raphael Bocco ndo alicheza kama striker peke yake. Lakini ukitizama mchezo wa nusu finali ambao Yanga alikufa mabao 4-1, John Bocco ndiye ambaye alicheza kama central striker. Kwa hiyo unaweza kuona yani mantiki ya mashabiki kulalamika kwa nini mwalimu anatumia striker mmoja na vitu vingine kama hivyo, inakuja mara baada ya matokeo ambayo si ya kuridhisha kwa upande wa mashabiki kuwa yameweza kutokea. Lakini ukitizama, ukimwangalia Sven katika msimu uliopita, mara baada ya kutengeneza combination yake hiyo, amekuwa akitumia striker mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho akiwafurahishi mashabiki. Lakini pia swala la Morison ni swala ambalo linahitaji muda, na katika klabu ya Yanga msimu uliopita sidhani kama alifunga mabao ambayo yalizidi zaidi ya 10 ama mabao 7 kufikisha Bernard Morison. Kwa hiyo tusubirie, msimu ni mbichi na hizi ni mechi mbili tu ambazo ameweza kucheza Bernard Morison katika viwanja vya away. Pengine atauwasha moto katika uwanja wa nyumbani ama kwenye mechi ambazo zinaendelea, na hii ni changamoto kwake, na sometimes ili mchezaji afanye vizuri anahitaji kupata vitu ambavyo vinampa hasira nyuma ya mgongo wake. Kwa hiyo Morison Kwa kuendelea kusemwa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kuendelea kutajwa kama nyota ambaye ameflop katika kikosi cha Simba, pengine kutampa hasira na yeye kufanya kazi kwa bidii na kufanya mazoezi kwa bidii na kutaka kuwa prove wrong hao mashabiki ambao wanamtaja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nipe comment yako, unahisi Morrison kweli ameshuka kiwango ama tatizo gani linaendelea?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.